The authority in the name of Jesus. Mamlaka yaliye katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Mungu ametupa jina ya kuweza kuaccess ukombozi wetu, uponyaji wetu, baraka zetu, kufungua milango ya mbinguni na kuweza kufunga kile hatutaki. Biblia inasema mahali wawili ama watatu walipo kwa jina la Bwana, yeye yuko katikati yao. Lolote watafunga hapa duniani litafungwa mbinguni, na lolote watafungua hapa hata mbinguni litafunguliwa. Lakini hiyo lazima tutaifanya kwa jina la Yesu Kristo, maana ndilo jina ambalo liko juu ya majina mengine yote. Matthew chapter 28 verses 17 and 18. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and spake unto them, saying, All power in heaven, all power is given unto me in heaven and in earth. This was immediately after the resurrection of our Lord Jesus Christ, to purchase our freedom, to ransom us from the forces of darkness. Wakati Kristo Yesu alikufa, alikufa ili kupokea mamlaka ya kutununua kutoka kwa mikono ya Ibilisi, kutupatia nguvu za kutiisha mapepo, magonjwa, visirani na mikosi, na zaidi ya yote kuweza kuokoa nafsi zetu. Maana Biblia inasema hapana wokovu katika jina lingine isipokuwa jina la Kristo Yesu. So Yesu Kristo alikuja akaishi nasi, akaenda msalabani, akafa na akafufuka ili kuweza kutuonyesha ya kwamba hata wale ambao tunaishi hapa duniani, hata tukifa tutatawala tena pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo matumaini yetu na nguvu zetu haziishi baada ya kuwa tumekufa. Hapana. Wale wote ambao walimpokea Kristo Yesu aliwapa uwezo hata baada ya kufa kuweza kuwa watatawala tena. Na kwa hivyo Yesu Kristo anawaambia mitume wake walipomuona, Biblia inasema, and when they saw him they worshipped him, but some doubted. But Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba Yesu ni kama Spider-Man, he never existed. But let me say this, whatever is written in history is the truth about mankind. Yaani chochote kimeandikwa kuhusu dunia, kuhusu mwanadamu, kuhusu wanyama katika vitabu vya historia ni vitu vya ukweli. Na hakuna yeyote ambaye anaweza akasema ya kwamba Yesu hakuishi, because one, we know that katika historia, wale tumefanya history, tunajua there is what we call the BC. BC means before Christ came. So history inajua ya kwamba Jesus existed. Ukienda kwa vitabu vya Quran unapata ya kwamba huko wanamuita Nabii Isa. Wanajua ya kwamba Kristo aliishi. Ukienda kwa vitabu vya Makarasinga na Wahindi na vitabu vyote vya dini unapata ya kwamba wanamtambua Yesu Kristo kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza kataana na mambo yote kuhusu Kristo, lakini wanajua ya kwamba Mwokozi wao Yesu aliishi. Sema amen. Katika vitabu vyote vya historia vinajua ya kwamba Kristo Yesu aliishi. That is why we have the BC and we also have the year of the Lord. So wakati ambapo tunaongea kuhusu mambo haya, elewa ya kwamba Jesus Christ is not a story, is not just sio kitu ambacho tu kimetengenezwa namna hii, namna hii, namna hii, alafu akasema aliishi. Wanaweza wakasema hakufa na kufufuka, hiyo tunakubaliana wao, tunaweza kubaliana wao tu kwamba wao hawaelewi mambo ya roho na wanaweza wakakataa tu kwa wao kiwanadamu. Lakini wao wanatambua ya kwamba kuna wakati, kuna miaka ambao Kristo Yesu aliishi. Hebu mwambie mwanadamu aliye karibu na wewe, Yesu si kama Spider-Man. Yesu alifanya nini? Aliishi, akatembea hapa duniani, akafanya mambo mpaka kaburi alipokuwa amezikwa inaonekana. Ukienda kutembea Israeli, sema amen, utapata ya kwamba alizikwa hapa, lakini hakuna mifupa yake, alikufa na akafufuka. Sema amen. Sema Yesu yu hai. Sema Jesus is alive. Sema Jesus is alive. Praise the Lord. And so this name comes with authority. Number one, the name of Jesus comes with the authority to save mankind. Jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kuokoa nafsi ya mtu. Kuokoa ni kuondolea mtu dhambi, ni kumsamehe makosa na kumuosha, kumtakasa, kumfanya kiumbe takatifu. So jina la Yesu Kristo liko na uwezo wa kusamehe dhambi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena si kuondoa dhambi tu, kuondoa mpaka the guilt, yani ule kule kusikia unahukumika kwa sababu ya dhambi ambazo ulifanya. Inakuondolea dhambi, inarudi tena inakuondolea hukumu ya hiyo dhambi. Praise the Lord. The name of Jesus. Now let's go to the book of Acts of Apostles chapter 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume na mlango ni ule wa 4. Biblia inasema hakuna wokovu katika jina lingine isipokuwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Now the Bible says in the book of the Acts of Apostles chapter 4 verses 10, be it known unto you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom ye crucified, whom God raised from the dead, even by him doth this man stand here before you whole. This is a stone which was set at naught of you builders, which is become the head of the corner. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kiswahili mstari wa 12.
Wala hakuna
Wala hapana wokovu katika jina lingine,
katika mwingine
wala hakuna wokovu katika jina lingine.
awaye yote,
Hebu anza sasa.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hapana wokovu katika jina lingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa mwanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo hakuna jina lingine iliyopewa mwanadamu chini ya jua ili tupate kuweza kuokolewa nalo. So the authority of the name of Jesus is one, number one, the authority to save humankind. Praise the Lord. Mamlaka ya kuleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaongea kuhusu wokovu, Tumeona ya kwamba ni kusamehewa dhambi. Tumeona ya kwamba ni kuhesabiwa haki. Tunaona wokovu ni kufanywa mwana wa Mungu kwa imani. Unaokolewa, unatakaswa. Kitabu cha John chapter 1 verses 12, Biblia inasema wale waliyempokea Kristo Yesu aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, na ndio wale wanaliamini jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaokolewa kwa damu, unaweza ukawa na DNA ya baba yako na mama yako, lakini wakati inakuja kwa mamlaka ya mambo ya kiroho, unapata ya kwamba wewe unaweza ukamuomba Mungu na akakupatia kile unataka: uponyaji, ushindi juu ya mapepo, nguvu za giza zote, ukawa haziwezi kukushinda. Mimi nasikiaga watu wanasema mara fulani ananiroga fulani. Mimi nakwambia ukipokea Kristo Yesu unapokea uweza wa kuharibu kazi za giza. Praise the Lord. Unapokea uwezo wa kutiisha majini. Unapokea uwezo wa kutiisha wachawi na waganga. Wanaweza wakapanga mipango yao mibaya, lakini mipango yao mibaya haina nguvu juu yako, maana umepewa utawala juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mamlaka kuanzia leo. Tembea na mamlaka kuanzia leo. Sema, napokea mamlaka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema, napokea mamlaka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So salvation, this is the greatest authority of the name. The name of Jesus doesn't only address external problems. It addresses the greatest problem of humanity, which is sin and separation from God. Jesus saves, Jesus forgives, Jesus restores, Jesus reconciles us to God. Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaokoa, anarejesha, na Yesu anatuunganisha, anatupatia upatanisho na Mungu. Praise the Lord. Huwa ulikuwa mwizi, ulikuwa wewe ni muuaji, umezaliwa kwa boma ya uchawi, hata kama ulikuwa mchawi, ukipokea Kristo Yesu, hiyo hukumu yote yenye ungehukumiwa kuhusu urogi, uuaji, uzinzi, usherati, uchawi, hizo zote zinaondoka, unafanywa mtoto wa Mungu. Sema amen. Kwa hivyo wachawi wanaokoka, waganga wanaokoka, wafunga majini wanaokoka, wazinzi na washerati wanasamehewa dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. So this sin has been the greatest problem of humankind. Unajua Yesu haponyi tu, Yesu anaondoa the greatest problem of humankind. Dhambi ni mzigo mkubwa. Na wacha nikwambie kwamba dhambi ni mzigo ambao, my friend, hufai kuendelea kuubeba. Kama hujaokoka leo, okoka siku ya leo, usamehewe dhambi, maana Yesu anataka kukusamehe. Sema amen. Sema amen. So number two, the name of Jesus is the name that has authority over sicknesses. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo liko na mamlaka juu ya magonjwa. Kila ugonjwa unatii jina la Yesu. Praise the Lord. Kila ugonjwa unatii jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume na mlango ni ule wa 3 na mstari ni ule wa 6. Acts of Apostle chapter 3 verse 6. Biblia inasema, then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have I give.
I give I thee, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. And then verse 16. And his name through faith in his name hath made this man strong, whom ye see and know. Yea, the faith which is by him hath given him this perfect soundness in the presence of you all. Hebu tusome verse 6 and verse 16. Nimependa hiyo mstari wa 16.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kila nilicho nacho ndicho nikupacho,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na
simama uende. Uende. Verse 16. Na kwa imani katika jina lake,
Na kwa imani katika jina lake,
jina lake limemutia nguvu mtu huyu
jina lake Yesu limemtia nguvu mtu huyu
mnayemwona na kumjua.
mnayemuona na mnajua vile alivyokuwa.
Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima.
Na imani iliye katika jina la Yesu limempatia huyu nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa jina la Yesu Kristo. That is why nimesema the name of Jesus is a name that is powerful. It is above every sickness. Na mimi leo hii nakuombea udungwe shindano moja ya uponyaji wa milele. Sema amen. Mwimbaji aliimba akasema, nimedungwa shindano, shindano ya Yesu, nimedungwa shindano na sasa nimepona. Hebu tuimbe pamoja. Nimedungwa shindano, shindano ya Yesu, nimedungwa shindano na sasa nimepona. Sema amen. Kulikuwa na story ya Wamasai ambao walienda hospitali siku za zamani, wakati kulikuwa na shindano zingine. Kuna ile shindano ya zamani. Sijui kama kuna mtu uliwahi enda hospitali ukadungwa hiyo shindano ya zamani. Yaani kuna shindano ingine ulikuwa unadungwa mpaka unasikia kama inagusa mfupa. Wangapi uliwahi dungwa hiyo shindano hospitali? Wajana hawa siku hizi unadungwa hivi kidogo hivi, hiyo ulikuwa unadungwa unaambiwa ngoja usikaze, kazua kabisa. Unajaribu kukaza, unaambiwa kazua, kazua, bado haijafika mahali pa kuachilia dawa. Wangapi uliwahi dungwa hiyo shindano ya zamani? Wanjenzia hamwezi elewa nyinyi. Kuna shindano hiyo ulikuwa naona na daktari anaendelea shindano saizi hii, lakini unaona bado anaendelea tu. Ai, unakaza, anakuambia kazua my friend. Yes, siwezi endelea kama umekaza, kazua niendelee. Sasa wale wa Masai wakaenda hospitali na walikuwa marafiki wengi tu wameenda hospitali. Wakati mmoja wao aliingia kwa daktari. Kaingia akaeleza bila anasikia, baadaye akaambiwa vua nguo nikupatie shindano. Akavua shindano, akawekwa shindano. Ai, akapiga nduru, akaambiwa ngoja, kazua, kazua. Kazua bado haijafika. Ikaingia. Ai. Jamaa akapiga nduru. Wakati daktari aling'oa ile shindano, akamwachilia, akapiga daktari akasema next. Ai, akasema hatuendi hero. Hatuwezi. Hiyo nduru amepiga. Hero, twende nyumbani. Sasa daktari akasema next. Akaona hakuna mtu anakuja, akakuja akasimama hapa. Akasema next, akapata wanaondoka. Akauliza ni nini? Akasema hiyo umendunga huyo imetosha sisi. Na hawakuingia. Sio unahitaji undungwe shindano moja na Yesu. Sema amen. Sema Yesu, nipe shindano ya uponyaji. Kwa jina la Yesu Kuanzia leo niwe mzima kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nimedungwa shindano, shindano ya Yesu, nimedungwa shindano na sasa nimepona. Yaani hiyo ni jina ambalo liko na mamlaka juu ya ukimwi, juu ya leukemia, juu ya malaria, juu ya kansa, juu ya mapepo ya utasa na umaskini. Sema amen. Sema ewe Yesu, ninaomba unihurumie. Kuna mtu hujainua mikono, sema inua mikono, sema Yesu, naomba unidunge sindano nitoke hapa nikiwa nimepona kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Mstari wa 16 umesema imani aliye nayo katika jina la Yesu limemfanya kuwa mzima, limemtia nguvu. Kuanzia leo Mungu akutie nguvu. Kwa kazi ya mikono yako Mungu akutie nguvu. Kwa biashara Mungu akutie nguvu. Kwa nyumba yako akutie nguvu. Nasema Mungu akutie nguvu. Sema Bwana Yesu, naomba unitie nguvu katika jina la Yesu. Unajua tunaishi nyakati mbaya. Tunaishi nyakati ambazo watu wameharibika. Watu wamekuwa wachawi. Mtu anakuangalia tu hivi, anakupangia mabaya, anakutupia mishale na mambo yako yanaharibika. But I wanna tell you, Jesus is a healer. Yesu ni mponyaji. Na nakuombea leo, may he heal your life. I say may heal every area of your life. Praise the Lord. So number three, the authority is the name of Jesus. The name of Jesus has authority over demonic powers. The name of Jesus has authority over demonic powers, demonic oppression, demonic afflictions. You see, kama kuna kitu watu wamebobea nacho siku ya leo ni kutupia watu maneno mabaya katika anga. Wewe unaona mtu anaendelea vizuri, anafika tu mahali ametupiwa kitu na mambo yake yanaharibika. Yaani maneno tu katika anga. Mtu anakuchorea tu, anakuchorea. Mimi katika ibada ya kwanza nilikuwa naeleza kuhusu story ya dada moja, nilieleza. Akaniambia baba yake alikosana na jirani yake. Maana jirani aliachilia ng'ombe wake wakaja wakakula shamba ya mimea ambayo baba yao alikuwa amepanda. Na wakati ambapo huyu mwanaume alipata wale ng'ombe, akachukua akafukuza wale ng'ombe, na wakati anawafukuza akakutana na yule jirani mwenye wale mfugo. Sasa wakati walipokutana alikuwa ameshika slasher, wakakosana hapo kidogo kidogo, jamaa akachapa ile mwenye mifugo na slasher. Mwenye slasher alimwambia maneno mafupi, akamwambia, pahali ambapo damu yangu umemwaga yako itamwagika. Na kwa sababu mama ya huyu mtu, mke wa huyu mtu naye alikuwa ni mzee wa mitaa, akakutana na yule mwenye slasher akamwambia, in case kitu ifanyike kwa mzee wangu utaniona. Jamaa akanyamaza na akaenda. Baada ya siku chache mzee tu anatembea, alianguka akavunjika tu mahali hakuna kitu. Hivyo tu. Mimi naamini hiyo ni jini ilimuweka mkolo. Yaani sorry. Yaani alimtega. Unajua kuna ile kutega mtu na unatembea tu na unapigwa namna hii, unapigwa ngolia moja hivi. Jamaa akaanguka. Kuanguka ule mzee akavunjika vunjika mguu. Akasemekana lazima atumie awekwe chuma na 56,000. Sema washindwe. Sema wenye kunitega mitego yao haitanikamata. Sema mitego yao haitanikamata. Sema wewe mtego uliotegwa unikamate. Kamata aliyekutuma, kamata aliyekutuma, kamata aliyekutuma. Sema kwa nguvu, sema kamata Tuma katika jina la Yesu Kristo. Watu wameharibika. Unaona watu wakicheka na wewe, huwezi jua katika mioyo yao. Unajua moyo wa mwanadamu ni fumbo. Hakuna mtu anaelewa kile kiko ndani ya moyo. Andiko linasema wana ulimi mzuri kama siagi, lakini mioyo yao ni upanga wazi. Na uendapo kulala wanasema, na ugonjwa mbaya ukupate, na ulalapo hautaamka, na jina lako litapotea. Sema jina langu halitapotea. Hey, ongea kwa nguvu, sema halitapotea. Ninaombea kila mzazi ulio hapa na kila mwanafunzi ulio hapa, wale wamekutega mitego yao ikamate wao katika jina la Yesu. Imani yako ikuwe mzuri. Ongezea imani kidogo. Sema amen tena kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka mlango wa 10 na mstari ni ule wa 17. Jina la Yesu liko juu ya nguvu za pepo. Pepo mchafu. Usiogope majini, usiogope uchawi. Nasema ya kwamba usiogope jirani mwenye anakuangalia na macho nyekundu. Sema amen. Hata akikuangalia atakuacha hivyo, maana umepewa authority. Authority. Sema authority. Ongea kwa nguvu, sema authority. In the name of Jesus. Now, in the book of Luke chapter 10 verse 17, inasema, and the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Nataka uongee kwa nguvu, useme kila pepo aliyenisumbua miaka iliyopita na miezi iliyopita na masiku yaliyopita na masaa yaliyopita, kuanzia saa hii mutanitii kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaangalia, my friend, wacha kuongea kama unakula sausage. Sema in the name of Jesus, every demon that has troubled my life, from now henceforth, you shall submit under my authority in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Yale mapepo, unasikia mtu akisema, unajua siku za leo mtu anaenda kulala vizuri. Ukienda kulala unatumiwa mwanaume pepo, unatumiwa jini inakuja kulala na wewe. Unajua kuna mama moja alikujanga kwetu headquarter kitambo nikiwa headquarter, na nikahubiri. Baada ya kuhubiri nikamtoa mapepo. Lakini baadaye huyu mama akasema mzee wake alikufa kwa njia ya kutatanisha. Na wakati mzee alipokufa, usiku akilala anaona punda ya kiume inakuja kulala na yeye. Na si katika ndoto tu, anaona katika ndoto, lakini akiamka asubuhi ukweli amelaruliwa na punda. Hiyo ni mapepo, ni jini, ni mapepo zile ambazo zinapewa mtu. Unaona mtu amekuuia mzee na anakupatia punda ikuje kulala na wewe. So ule mama wakati ambapo alifanyiwa ukombozi na akapewa mafuta ya kwenda kujipaka, alipokuwa amelala usiku akaona ile punda inakuja. Lakini ile si punda sasa, anaona mama ambao alikuwa anaitwa Kavingi. Kavingi. Anaona Kavingi anakuja. Akakuja akachungulia kwa kitanda, anataka kupanda. Lakini akiangalia anaona kuna kitu kingine inazuia huyu mama, haiwezi kufikia huyu mama. Akamwambia, nita wa Kavingi nu manani, utajua mimi ni nani, nu utajua mimi naitwa Kavingi. Sema hata kama ni Kavingi.
Ongea kwa nguvu, sema hata kama ni Kavingi atachomeka na moto. Sema fire in the name of Jesus. Sasa kutoka siku hiyo mpaka leo ile punda haikuja tena, maana ule mama alipokea authority, alipokea mamlaka ya kukanyaga uchawi, ya kubomoa nguvu za ujangiza, na kutoka siku hiyo mama akaishi akiwa free. Sema amen. Sasa mimi naambia watu, wakati unapewa mafuta na kupatia mafuta, wakati kupatia mafuta sikupatii mafuta, na kupatia roho ya kukulinda. Sema amen. Sema amen. Zile vitu watu wanafanya kwa mashamba za watu usiku, Mungu ndio anajua. Zile vitu ambazo watu wanafanya katika usiku, watu wanapolala, maandiko yanasema mtu alienda kupanda mbegu nzuri, na usiku watu walipolala, adui yake akaja akapanda mangugu na akaondoka akaenda zake. Lakini wakati ngano inakuja kutokea, ngano inakuja kuvunwa, maandiko yanasema wakaona mangugu imekuwa kubwa. Sasa kuna watu ambao katika maisha usiku unapolala wanapalilia, wanakupanda vitu kwa ndoto, wanakupanda vitu kwa ndoto, wanazunguka biashara yako, wanazunguka boma yako. Usiku wa leo, nasema usiku wa leo, watakapojaribu, kuna malaika wa Mungu atakayetokea, atakayewakimbiza, atakayewakamata, atakayewateketeza. Sema fire! Sema fire tena! Sema fire tena! Yaani unapata ya kwamba mtu amekupangia maovu, lakini kutoka leo utapokea nguvu ya kuwatiisha. Biblia inasema mitume walirudi wakiwa na nini? Na nguvu. Wakarudi na furaha. Unajua kuna watu wako Nairobi wamekupanga vibaya sana huko Ushago. Wanasema atarudi akiwa kwa carrier ya Nissan bila chochote. Kwa sababu gani? Huku Nairobi ni makunguni watamkula, ni kisirani kitakuwa kwa nyumba yake, hakuna kitu atatengeneza. Atakapowekelea mikono kwa biashara haitazaa matunda, atakapoandikwa atafukuzwa bila sababu. Lakini kwa hapa nikuletea habari njema, nikuambie kuna jina ambalo liko juu ya uchawi, liko juu ya uganga, liko juu ya majini, liko juu ya kisirani, liko juu ya kuonewa. Hilo ni jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus. It is highly exalted. It is a name above every name. Sema amen. Hebu inua mikono sema the name of Jesus. The name above every other name. Arise and fight for me. In the name of Jesus. Mungu akutetee. Mungu akutetee. Maana utahangaishwa na wanaume miaka yote. Utaweza ukahangaika hapa Nairobi hii. Wao nafikiri ni pesa hakuna, kumbe ni watu wamekushikia, wamekukanyangia break. Wao nafikiri Nairobi hakuna pesa. Pesa iko Nairobi. Ukitaka vizuri, kesho amuka ingia kwa barabara uone ile jamu iko. Mpaka hata watu wanashuka kwa magari ya abiria watembee mguu, kwa sababu magari yameko mengi. Wao wanasema mafuta imepanda, ndio maisha imekuwa magumu. Na ndio kuna mtu mwingine sahi anasikia mambo imekuwa nywee. We, unaweza kanyangiwa kislippers hapa Nairobi, umekanyangiwa hivi. Mtu anakuambia tutaonana, ninaitwa Kavingi. Sema Kavingi ashindwe. Unajua Kavingi Kikamba ni mwenye kufunga. Mwenye kufunga. Kavingi yani ni mwenye kufunga. Sasa kuna watu wanakufungiaga ushago. Anasema wewe umeenda Nairobi. Tutaonana. Tulikuwa tumesema utakaa hapa ushago, utahangaika hapa, utakunywa kiraiko hapa. Sasa umeokoka na ukasema umeenda Nairobi, lakini hiyo Nairobi utatoka hiyo bila chochote. Mimi nasema hautoki bila chochote. Biblia inasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa kijijini. Unaanza na baraka mjini, unarudisha baraka wapi? Ushago.
Si kuendanga ushago kwenda kuuziwa kuku urudi Nairobi. Unauziwa mbuzi, oh mami ni kubaya, kumeharibika, nitumie kitu. Kuna jamaa mmoja alikuwa ameendelea vizuri sana, alafu mambo ikaharibika, akachukua loan, akachotewa gari. Sasa akapigia mama yake simu. Kuna wakati mmoja alipigia mama yake simu, wakauza, akiwa amechukuliwa gari yake, wakauza ng'ombe wakamtumia, akaokoa gari. Kidogo kidogo akachukua loan nyingine. Sasa juzi ananiambia alipigia mama yake simu auziwe ng'ombe, akamwambia ithowe iuzwe. Iuzwe kabisa, na ni kweli iliuzwa. Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukawa Nairobi, lakini you have become a liability to your parents. Wewe ni mwanaume mzima, lakini pepo limekukanyagia breki, linasema uko Nairobi, utahangaika kuliko mtu wa ushago. Na kuna watu hapa leo tutakata hiyo kamba. Tutakata hiyo kamba leo, tutakata hiyo kamba. Sema hiyo kamba ikatike. Sema itakatika. Sema itakatika. So Biblia inasema ya kwamba the demons are subject to us through thy name. So Yesu amekupatia jina ambalo unaweza ukaambia mapepo enough is enough. Sema enough is enough. Sema vizuri, sema enough is enough. Hebu jiekelee mkono kabisa kwa kichwa useme, kama ni ugonjwa iko ndani yako useme enough is enough. Kama ni umaskini imekutesa ujiekelee hiyo mashida unaona, uanze kuiambia enough is enough. Taja majina hiyo shida in the name of Jesus. Taja majina hiyo matatizo, anza kuiambia enough is enough. Enough is enough. Wewe ugonjwa, enough is enough. Taja mpaka jina hiyo ugonjwa, taja majina ya hiyo shida uko nayo. Kama ni umaskini, iambie wewe umaskini, enough is enough. Kukosa kazi, kuandikwa kazi za madharau, kufanya kazi na kutolipwa pesa yako, tangaza katika jina la Yesu, iambie enough is enough. Nimesema ujiekelee mkono na ujitangazie enough is enough. Every demon of poverty, every demon of sickness, every demon of rejection, every demon of lack, today enough is enough. Enough is enough. In the name of Jesus, enough is enough. Release my life. Achilia bwana yangu, achilia mke wangu, achilia mtoto yangu. Wewe pepo ulionikamata, oh yes, in the name of the Lord, you must be subject to me in the name of Jesus. Lazima uniachie kwa jina la Yesu Kristo. Sema enough is enough. In the name of Jesus, every demon of poverty, sicknesses, rejection, lack, I command you right now, be subject to me in the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Yesu. Mark chapter 16 verse 17. Marko 16 mstari wa 17. Yes. There are demons, kuna pepo ambazo ni lazima itiishe kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Mark chapter 16 verse 17. Yesu anasema, and these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watatoa pepo. Sema nitatoa pepo.
Nitatoa pepo.
Ongea kwa nguvu, sema nitatoa pepo.
Nitatoa pepo.
Unajua kile ukiwa wewe ni mtu utazungumza, unapokea hiyo mamlaka.
Kwa sababu kuzungumza ni hali ya kukubaliana kwa imani. Sema imani.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu nitatoa pepo katika nyumba yangu, kwa biashara zangu, kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nitatoa pepo katika nyumba yangu, biashara zangu, watoto wangu.
Enyi mapepo, sikia neno la Bwana. Wakati wenu wa kutoka ni sasa. Biblia anasema ishara hizi zitafuatana na wao watakaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya, watakamata nyoka, hata wakikunywa kitu chenye ni cha kuua. Biblia inasema kwamba and if they drink any deadly thing, anything that is expected to kill you will not kill you. Sema amen. Sema amen. The Bible says it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover. That is why nataka niombe wanaume na wanawake wale mko hapa, mna familia, kabla ujaenda kutafuta maombi kwanza jiekelee mkono, jitangazie katika jina la Yesu. Exercise mamlaka yaliyo juu yaliyo katika jina la Yesu Kristo. Tumia hiyo mamlaka kwanza. Sema amen. Sema amen. Ujiekelee mkono, useme leo nitaenda kazini na nitapendelewa katika jina la Yesu. Na uombe bila shaka, useme katika jina la Yesu, nitakapoenda kwa biashara leo wateja watabishana, leo wateja watamiminika kwa biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu watu wengine hapa biashara zao zimefungwa. Wale ambao unaona wanafanya kazi huko, wewe una kazi, wateja wanapanga laini na hawana haraka, wanasema hatuna haraka, sisi tuko hapa tunangojea yule atuhudumie. Na wewe uko hapa na hata wewe ni mzuri kuliko yule, lakini kwa sababu amekuwekea kizuizi, amekuwekea pazia, wateja hawezi kukuamini na hawezi kukuona. Kutoka leo pokea mamlaka. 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 Sema napokea mamlaka ya kutiisha mapepo. Sema kuanzia leo napokea mamlaka ya kutiisha wachawi na waganga kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Hebu mwambie mwenzako kuanzia leo. Mwambie mwenzako kuanzia leo utatembea na uwezo, utatembea na mamlaka, utatembea na ushindi katika jina la Yesu. Wale wamezoea kukushinda, kuanzia leo utawashinda na hakuna kitu watafanya. In the name of Jesus. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Unajua why? Because the name of Jesus is the name above every other name. Philippians chapter 2 verses 9 to 11. The Bible says Jesus has been given a name that is above every other name. Amepewa jina ambalo liko juu ya majina mengine yote. Philippians chapter 2 verses 9, 10 and 11. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee, how many knees? How many knees? How many knees? Every knee should bow of things in heaven and things in earth and things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Praise the Lord. Praise the Lord. The Bible says God had highly exalted his name and given him a name that is above every name. And because the name of Jesus Is above every other name. Every knee should bow. Every knee should what? Every knee should do what? Should bow. The knees of sicknesses and diseases. Magonjwa mabaya, wachawi na waganga. Let me tell you something. Biblia inasema mwenye haki ana ujasiri kama simba. Mwenye haki akana nini? Ana ujasiri kama simba. Simba, simba. Wangapi umeangalia zile video za wanyama? Unaona pale unaonanga simba. Wangapi uliwahi ona simba katika video ama uliwahi muona live? Wangapi uliona simba live? Weka mkono juu. Uliona simba live? Aha. Wangapi ulimuona kwa video? So, wale ulimuona live, ulimuona kwa video. Wale kuanzia leo pokea nguvu, upokea pesa ya kwenda orphanage. Uende uone simba pale, si mbali hapa 200. Seriously. No, uko Nairobi. Saturday moja jitolee, jitoanishe. Chukua shilingi zako 1000 uaseme ninaenda leo kuona lion. Si ni hapa tu Lang'ata. Bwana asifiwe. Nairobi Animal Orphanage. Uende uone wanyama. Uende uone kitu ya kwanza. Hata simba wewe mwenyewe mkiangaliana wewe mwenyewe unashtuka. Ana sura ya kutisha. Sema amen. Sema amen. Sasa wewe unafaa kuwa hivyo. Mchawi mkiangaliana hivi, anavaa ndio anafaa kuangalia chini. Si wewe uangalie chini na uanze kuchora hapo. Bwana asifiwe sana. Na kuongopa mchawi, Biblia inasema mwenye haki ni mjasiri kama simba. Kuanzia leo pokea nguvu ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri kuanzia leo. Sema kuanzia leo ninakataa kuongopa mchawi. Kuanzia leo wataniongopa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo watakimbia mbele yangu in the name of Jesus. Kwa sababu unabeba jina tofauti, unabeba jina lenye nguvu. Unaonanga hata Mr. Elephant. Unajua kitu kinanishangazanga, simba sio one of the biggest animals. Is he one of the big five? Ni mmoja katika wale wakubwa watano. Hebu tuanze. Wakubwa watano ni wangapi? One, elephant, buffalo, rhino, nyingine? Giraffe, nyingine? Sifikirie haraka na wewe, tusikuchukue muda. The big five. The big five. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Simba katika hao the big five, hata kama ana fit, is the smallest among the big five. Yet the big five wakimuona wanakimbia. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu simba ana ujasiri. Hapo ndipo nataka Mungu akupatie roho ya ujasiri. Actually Biblia inasema Mungu hajatupatia roho ya uoga ama ya kuchanganyikiwa, bali ametupatia roho wa ujasiri na sober mind. Kama uko hapa unachanganyikiangwa, wala mnasoma shuleni unachanganyikiwa kwa klasa, wala uko hapa unaenda kufanya biashara unachanganyikiwa. Na mavijana wengine unaona anaenda, unataka kuposa msichana, unaenda unamwambia naomba tukutane, unamsumbua kwa WhatsApp, unamsumbua kila mahali kwa Instagram, wacha mkutane. Unachora hivi, unapita mbali mpaka anasema huyu ni mjinga tu. Kuna kitu. Ai, mnakutana hivi hakuna kitu unasema. Na ulikuwa umemwambia tukutane. Lakini katika moyo wako unampenda. Katika moyo wako unaona anafaa kuwa mpenzi wako. Katika moyo wako unaona amequalify kuwa what?
A wife material. Yaani ukiangalia unaona huyu ako sawa. Mpaka wasichana wengine siku hizi wanajipeleka tu, wanasema huyu ni mjinga, naona ananitaka na ni kama haelewi, anajipeleka. Kwa sababu ya roho ya confusion, kwa sababu ya roho ya uoga, kuanzia leo pokea roho ya simba. Nasema pokea roho ya simba. Kuanzia leo kila mchawi atakaye kujaribu, kuanzia leo akutane na nguvu ya simba. Sema amen. Sema amen. So the name of Jesus is a name above sickness, poverty, fear, demons, failure, oppression, addiction, disappointment, every satanic power and every other name. Jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu, liko juu ya magonjwa, liko juu ya kuteswa na mapepo. Haufai kuteswa na mapepo. Na kuanzia leo kila pepo aliyekutesa ninamtumia moto saa hii katika jina la Yesu. Hakuna kuteswa tena. Nasema hakuna kuteswa tena. Sema siteseki tena. Sema siteseki tena. Praise the Lord. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, sitarudi tena Misri. Hebu tuimbe tena. Naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, na sirudi tena Misri. Sema kuanzia leo sirudi tena katika vifungo vya wachawi na waganga, katika jina la Yesu. Alimwambia Musa, enda uambie Farao aachilie watu wangu waende wakaniabudu, na kama hatamwachilia, kama hatawaachilia, na mimi nitamuua. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo, yeye ambao anakataa kuniachilia ataenda futi 6 kwa jina la Yesu. It is a name above every name. Unajua Biblia inasema yeye ni Mungu ataguaye ishara za waongo na kuwafanya waganga wa kienyeji kuwa wazimu. Kama kuna mtu atapelekewa picha yako akuroge na akuwe wazimu, na akuwe wazimu, na akuwe wazimu, na akuwe wazimu. Hebu tikilia kwa anga, sema yeyote atakayechota mchanga wangu, atakayetumia nguo yangu, atakayetumia pesa yangu au picha yangu kwa uganga, huyo mganga awe wazimu katika jina la Yesu. Wewe utaelewa, utaona ameguruka, amekuwa tu kichwa mbaya. Sema amen. Sema amen. Na kama kuna mtu amekuwa akikusumbua, ukikutana na yeye amekuwa wazimu, ujue ni huyo ndio alikuwa anakutajataja kwa wachawi. Sema ashindwe. Ongea kwa nguvu, sema ashindwe. Sema fire. Sema fire mara tatu. 1, 2, 3. Sema fire. Yaani mtu anaamua tu, huyu wacha ni muharibu, wacha niharibu sura yake. Unakutanga watu wengine, unapata mtu huku sura hapa ni mweusi, hapa ni brown, hapa anakaa kama mwagilio mafuta moto. Yaani sura inaharibika, unakaa mwalimu jini. Tunakataa katika jina la Yesu. Sura yako itakuwa sawa. Sura yako itakuwa sawa. Sura yako itakuwa sawa. Wenye wanakutumia mapimbo kuanzia leo, hiyo mapimbo na ikue kwao. Yeah. Si useme amen tena. Si useme amen tena. Sema mapepo yote ya disappointment, fire, fire. Unajua kuna watu wengine wanatumiangwa pepo ya last minute disappointment. Yaani last minute disappointment ni wakati ambapo unapewa appointment, siku inafika, unajitayarisha, unafika pahali pako pa appointment, lakini unaambiwa I'm sorry. Roho ya I'm sorry.
Roho ya I'm sorry. Tuko na wasichana wengi hapa Nairobi na wanaume, vijana wengi Nairobi hivi wanaambiwa sorry sorry kila siku, sorry sorry. Oh, nilikuwa nimeamua kukuoa lakini mama yangu, I'm sorry, mama yangu amekukataa. I'm sorry. Eh? I'm sorry. Oh, unajua I'm sorry, you know I cannot, I'm sorry. Mapepo ya I'm sorry. Kuanzia leo, sema mapepo ya I'm sorry. Kuanzia leo, fire. Sema fire. Sema fire tena. Sema fire tena. Sema fire tena. Yaani mapepo ya I'm sorry every time. Wakati unapata appointment unaambiwa I'm sorry the last minute. Mimi naikataa. Hata mimi mwenyewe naikataa. Kuanzia leo katika jina la Yesu, whatever I will lay my hands to do shall prosper. Sema whatever I shall lay my hands to do shall prosper in the name of Jesus. So the Bible says in verses 10, Philippians chapter 2 verses 10, inasema that at the name of Jesus every knee should bow, should bow, should bow. Hey, kila goti likapigwe. Kwa jina la Yesu kila goti likafanya nini? Likapigwe. Mimi nataka nikuombee kuanzia leo katika jina la Yesu, kila kimekataa kukuinamia kuanzia sasa kitakuinamia. Nasema kuanzia sasa kitakuinamia. Sema kitaniinamia. In the name of Jesus. Sema every problem. Sema every problem has an expiry date. And today, every problem must expire. Must expire. So that is why I'm saying, if it has a name, Jesus has authority over it. Kama hiyo shida iko na jina, Yesu ako na mamlaka juu ya hiyo shida. Sema amen. Sema kama hiyo shida, ongea kwa nguvu, sema kama hiyo shida iko na jina, jina la Yesu lina mamlaka juu ya hiyo shida kwa jina la Yesu. Sema kama hiyo ugonjwa iko na jina, jina la Yesu lina uwezo juu ya hiyo ugonjwa katika jina la Yesu. Sema umasikini una jina, jina la Yesu lina uwezo juu ya umasikini. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, jina hilo lingine nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. It is a name above every other name. Hii inavunja mipaka yote ya mapepo. Hii inaondoa vizuizi katika anga yako. Hii inaondoa mapepo ya kuonewa na kukataliwa. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, walionitega na mitego yao iteguke, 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 iteguke in the name of Jesus. Praise the Lord. So cancer as a name, depression as a name, fear as a name, poverty as a name. But above every name stands the name of Jesus. Oh my God. Jina la Yesu liko juu yao. Jina la Yesu liko juu yao. Sema amen. Nilieleza siku moja hapa, nikasema, na nimeshuhudia kwa muda mrefu kuhusu vile Mungu aliniponya. Nikawa niko na uvimbe sehemu ambayo sisemangi hata saa hii, siwezi kusema, hata siwezi kaa kama nataka kuangalia pahali ni palikuwa pagonjwa, na pia si hapo nafikiria.
Unajua watu wengine wanafikiria tu ni hapo ndio, hataki kusema si hapo. Hebu mwambie mwenzako si hapo. So wakati mmoja nikaweka maji kwa karai na nikaenda kwa bafu kuoga. Nikaenda nikatoa manguo zote na nikakamata hiyo uvimbe. Unaona pale vile unaniangalia pale, nataka kukaa kama nataka kuona ama nataka kuelekeza mkono, si hapo. Na kujua wewe. So nikaenda nikakamata hiyo uvimbe na nikaiambia, wewe uvimbe, wewe ni mgeni katika mwili wangu. Ni nani alikukaribisha ndani ya mwili wangu? Katika jina la Yesu Kristo. Baada ya wiki moja nisikupata kwa mwili wangu, na nikasahau na nikaoga na nikamaliza. Kama ilienda saa hiyo sijui, kama ilienda kesho yake sijui, kama ilienda usiku kama nimelala sijui. Lakini baada ya wiki moja na kitu nilikumbuka nikiwa kwa bafu, nikakamata, nikapata ile uvimbe ilienda. Naongea kuhusu zaidi ya miaka 20 na iliyopita, mpaka siku ya leo haijairudi, na singojei irudi, na haitarudi mpaka Yesu atakaporudi duniani. Hata Yesu akirudi bado haitarudi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So lazima uelewe ya kwamba you can cast your burden unto Jesus. Yes, you can cast your burden. Unaweza ukaangalia hiyo ugonjwa kalufa kazia na mahanda, ukaangalia ugonjwa ukaiambia, you are a foreigner, you are a stranger in my flesh. I command you right now, ikakadifa halafazina, in the name of Jesus Christ, the name above every other name, I command you right now, get out of my system, get out of my body, get out of my child, get out of my wife, get out of my children, get out of my husband, lose my life. Sema amen. Sema amen. And I tell you it will go. I tell you it will go. Na sema itaondoka. Sema itaondoka. Sema if it has a name, the name of Jesus is above it. Sema it is above it. Sema kama ina jina, jina la Yesu liko juu yake. Sema kama ina jina, kama hiyo ugonjwa iko na jina, jina la Yesu liko juu yako. Kama hiyo ugonjwa iko na jina, jina la Yesu liko juu yako, liko juu yako, liko juu yako, liko juu yako. Kama iko na jina, as long as iko na jina, kuna jina liko juu yake. Sema amen. Sema kama iko na jina. Nataka uongee kwa nguvu tena, tena useme kama iko na jina, jina la Yesu lina uwezo juu ya hiyo ugonjwa, hiyo umasikini, hiyo kisirani, hiyo kuonewa, hiyo kukosa kazi. The name of Jesus. You just declare it is over. It enough is enough. Sema enough is enough. Oh, sema enough is enough. Sema enough is enough. Sema laana ya ukoo. Enough is enough. Sema magonjwa ya familia. Enough is enough. Sema laana ya ukoo. Enough is enough. Magonjwa ya familia mnaotembea na damu. Enough is enough. Sema sukari ya kifamilia na kung'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa presha ya ukoo, ng'oa sukari ya ukoo, ng'oa kisirani ya ukoo, ng'oa laana ya ukoo, ng'oa umaskini ya ukoo. Kuna vitu vya ukoo ambazo hazistahili kukufuatilia tena. Useme in the name of Jesus you must get out. Sema they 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 must get out. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hata wakati unaomba, usiombe kwa jina lingine, omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu. Karabakadahabazoza. Sema in the name of Jesus. Sema in the name of Jesus, I must move forward by fire, by force. I must move forward by fire, by force, in the name of Jesus. Praise the Lord. So, unawezaje ukatembea katika mamlaka ya jina la Yesu? Number one, believe in Jesus. Amini Yesu. Kuwa na imani katika jina la Yesu. Praise the Lord. So, faith looks beyond your weakness to Christ's ability. Yaani imani inaangalia zaidi ya udhaifu wako, inaangalia uwezo wa Kristo, Christ's ability, the ability of Jesus. Now, in the book of Mark chapter 9 verse 23, nikumaliza, nataka kumalizia. Mark chapter 9 verses 23. Marko mlango wa 9 na mstari ni ule wa 23. What does the Bible say? Biblia inasema, Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
We, ngoja. Hebu soma tena.
Yesu akamwambia, ukiweza,
Ukiamini.
yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiamini yote yawezekana kwake yeye aaminie. So you must believe in Jesus. Don't look at your inabilities, your weaknesses. You must look beyond your weakness to Christ's ability. Unajua kuna mambo mengine, personally I was very shy kabla sijaokoka, lakini wakati nilipookoka nikapokea ujasiri. Mimi nilikuwa wale watoto ambao wanakaanga tu kwa giza giza, hutaki kuonekana sana, hutaki kuongea sana, hata kwa familia, ma gatherings of family, yani unataka tu kukaa tu uko peke yako, you know. But the moment I received Christ, Yesu akanipatia ability. Sema amen. I now can preach the gospel. Sema amen. Number two, you can walk in that authority by knowing the word of God. Kwa kujua neno la Mungu. In the book of John chapter 8 verses 32. Yesu akaongea na wale Wayahudi waliokuwa wamemwamini. Na Yesu akawaambia, mtalijua, if you continue in my word, you shall be my disciples indeed. That is John chapter 8 verse 31 and 32. Then said Jesus to those Jews which believed on him, if ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Kuna freedom ambayo huwezi ukatembea kwake kama wewe haujamjua Mungu ama hujajua neno la Mungu. Kujua neno la Mungu ni kumjua Mungu, maana katika neno lake pako na mawazo ya Mungu. Katika neno la Mungu pana matendo ya Mungu. Katika neno la Mungu pana upendo wa Mungu. Katika neno la Mungu pana uweza wake. You can be able to declare things. Unaweza ukatangaza kwa maana umeona matendo yake, kuna ahadi za Mungu pale. So wakati ambapo unasoma neno la Mungu unajua ahadi zake. So that is why we say the word of God is the will of God in written form. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wale watu ambao wamefaulu katika maisha, wakati wanakufa wanaandikanga kitu kinaitwa will. Na will ndani yake inakuanga imeonyesha jinsi mali yake itagawiwa watoto wake. Now, neno la Mungu ni mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yetu. Iko na ahadi za Mungu, iko na miujiza ya Mungu, iko na nguvu ya Mungu. Na wakati ambapo unasoma neno la Mungu, unaelewa Mungu kwa kina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaambia mkiendelea, Biblia inasema kwamba akaongea na Wayahudi waliyemwamini, akawaambia mkiendelea katika neno langu, sasa mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Let me tell you something. Kuna deliverance ingine inakujanga wakati tu unasoma neno la Mungu. Stop being allergic to reading your Bible. Be a good studier, a reader of the Bible. Keti chini na neno la Mungu. Reason with God. Praise the Lord. Praise the Lord. Jeremiah anasema, I found the word of God, I ate it, and it was as sweet as honey. Yeah? Nilikula neno lake, nalo neno lake lilikuwa tamu kuliko asali. So wakati ambapo unaketi na neno la Mungu, you are eating the word of God. Kuna tabia anang'oa na kuna vitu ana replace. Kitoa tabia mbaya, anaweka tabia nzuri. Hii ndio unapatanga Wakristo wengine wa moods, yani wa moods. Hata ukiwaweka katikati ya vikundi, ni watu wa mood. Ukiweka katikati ya wamama, ukiweka katikati ya wanaume, ni watu wa kisirani tu. Kwa sababu kuna tabia haijang'olewa. But as you read the word of God, the word of God sets you free. Inakufanya huru, inakuondolea temba, inakuondolea hasira, inakuondolea usherati. Siseme amen. Siseme amen tena. Siseme amen tena. Siku za leo tuko na wamama wa kanisani wana mipango ya kando. Wanaume wa kanisa wako na mipango ya kando, na hakuna kitu inawahukumu. Vijana, unapata kijana ni kama kasenge, ni kama kasenge. Yaani unapata huyu ako na huyu, ako na yule, ako na yule. Sasa hata hamjaoana bado mnapigania simu, mnapigania WhatsApp. Oh, mbona sasa hata unilindanganya, sasa bado uko na huyu. Sasa huyo Mungu atusaidie. So kuna tabia zinang'olewa kwa neno la Mungu. As you study the word of God, kichwa ngumu inaondoka. You become so flexible. You become so friendly. You become so loving. Sema amen. Wale wa kawaida, nikiokoka mimi sikuwa tule mtu. I was very heartless in many ways. Lakini when Jesus saved me, akaanza kutoa tabia mbaya, anaweka tabia nzuri. Sema amen. Sema amen. So number three, pray in the name of Jesus. Omba katika jina la Yesu. Make Christ the foundation of your prayers. Wakati wote ambapo unaomba, omba ili upokee mamlaka hayo. Pray in the name of Jesus Christ. Number 4, live under Christ's authority. Yaani kuishi chini ya mamlaka ya Kristo ina maana ya kwamba kukubali vile neno la Mungu linasema na kureason na Mungu kulingana on the basis of the word of God. You cannot consistently resist the authority of Christ while demanding authority in his name. Yaani hauwezi ukakataa mamlaka ya Kristo na bado unataka kutumia jina la Yesu kukemea mapepo. Wewe utakuwa kama the sons of Sceva katika Biblia. Maandiko yanasema vijana hawa baba yao alikuwa ni priest. Na siku moja wakitembea wakapata mtu alikuwa wazimu. Wakamwambia, in the name of Jesus whom Paul preaches, I command you, get out of this man. Yule mtu ako na pepo akawaangalia ati Akawauliza, Yesu ninamjua, Paulo pia ninamjua, nyinyi ni akina nani? Wakasema come out. Pepo ikawaangalia tena, Yesu namjua, Paulo namjua, nyinyi ni akina nani? Kitabu waseme come out mara ya tatu, walikuwa hawana nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka uhusiano. Yesu anataka ushirika. Ili upate kukemea mapepo, lazima ukae chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Sema amen mara ya mwisho. Kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So ili upate nini? Upate authority ya kufanya kazi. Then the last one, obey the voice of the Holy Spirit. Tii sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu ni Roho wa Mungu, na yeye anajua mawazo ya Mungu kuhusu hali yetu, mahitaji yetu. Biblia inasema ni nani ajuaye mawazo ya mwanadamu isipokuwa roho wa mwanadamu? Kadhalika ni nani ajuaye mawazo ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu? So roho wa Mungu akiwa ndani yako, na ndio naona kuna umuhimu wa kujawa na Roho Mtakatifu. Wakati ambapo mtu anaokoka, tamani sana kujawa na Roho Mtakatifu. Kujawa na Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuongea kwa lugha. Sababu kuna watu wengine wanaongea lugha za kukopi. Unasikiza huyo amesema shikala shikala shikara shikara shikaraba shakara shakara shaka, sema nachukua shakara kwa huyu. Mwingine anasema oh shila bila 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 bila, nachukua shila bila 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 kwa huyu. Sasa unaona ukichukua ndimi za mchanganyiko hivi, wewe hata uko na roho ya kuchanganyikiwa. So wakati ambapo mtu anaokoka, unapokea ndimi zako. Yaani kuna jinsi unapokea ndimi zako. Sema amen. Hey, sema amen. Sema amen tena. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu, hata ukienda kuingia kwa dhambi, anakuambianga hapa si kuzuri, wewe usijaribu hapa. Praise the Lord. Kuna watu wengine hata atakuitia kazi, Roho wa Bwana atakwambia hii ni kazi, hii ni mtego. Unajua si milango yote ambayo Mungu ndiyo hufungua. Kuna ingine inaweza ikafunguka, lakini ukapata ni shetani ameifungua akiwa na kusudi akuangushe. Na ndio naona mimi naambia watu ya kwamba unaona vile saa hii watu wanakimbilia kwa sababu ya hali ya uchumi na mambo kama hayo. Angalia sana kazi ambayo inakunyima nafasi ya kwenda kanisani. Be very careful and be very prayerful and read the word of God and obey God's word. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo obey the Holy Spirit. Roho wa Bwana atakuambia, atakueleza jinsi ya kufanya kwa nyakati tofauti. Kuna nyakati tofauti tofauti tu Roho wa Bwana atakwambia usifanye hiki. Hata saa nyingine unataka kuongea, Roho wa Bwana anakuambia usiongee, nyamaza. Unajisukumia uongee, anakuambia nyamaza. Sasa ukijisukumia mara tatu anakuachia unaongea, unachapwa, unapigwa, unasumbuka, unahangaika. Sema amen. Sema the name of Jesus is above every other name. Sema I surrender my life to Jesus, that Lord Jesus, you may guide me and that I may walk in authority. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema napokea nguvu juu ya magonjwa, juu ya mapepo, juu ya uchawi, juu ya uganga, juu ya laana za kwetu katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakataa Kurogwa. Ninakataa laana za kwetu. Ninakataa magonjwa yanayotembea na damu ya kwetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema kama iko na jina, jina la Yesu liko juu yake. Sema if it has a name, the name of Jesus is above it. Sema the name of Jesus is above it. Sema mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. Nataka useme if it has a name, the name of Jesus is above it. Hebu rudia nisikie kama umeshika. Kumbe mnaweza shika. Hebu nisaidie, kuna mtu hajashika. Nataka uongee mpaka asikie akiwa hapo karibu na wewe. I want to three go. If it has a name, the name of Jesus is above it. Aya. One. Ala. One. Two. If it has a name, the name of Jesus is above it. Sema amen. Nataka uwe na hiyo roho. Nataka uwe na hiyo katika akili yako. Nataka ukiona shida yoyote uambie, oh, so you have a name. The name of Jesus above you. Sema amen. Can you open your mouth and thank God right now and begin to declare? Anza kutangaza katika jina la Yesu. I will no longer be oppressed again. Kuanzia leo sitateswa katika jina la Yesu. Na kama kuna pepo, roho ya mtesi imekuwa ikikutesa, itangazie katika jina la Yesu, hautanitesa tena. Roho ya kutesa maisha yangu, roho ya kutesa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. If you have a name, the name of Jesus is above you. Ikalovi la bababakanda rikapoka luveka talaba rikapokota makupa katela makatere bezenda rikatala baba. Pepo la kupoteza kazi, pepo ya kupata kazi na kupoteza. If you have a name, the name of Jesus is above you. In the name of the Lord. Wewe ugonjwa ambaye umetesa baba, ukatesa mama, ukatesa watu wetu, as long as you have a name, the name of Jesus is above you, is above you, is above you, is above you. Ikadomalada makataleme rekepalada makano leboza maileka pada makano leboza manolobosakalaba. Somebody pray, somebody pray. Begin to declare in the name of the Lord. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, kalapalata, kalapalata, kalapalata. Hata kuna mtu ambao wewe umeingia hapa na ugonjwa, kuna mambo ambayo haungefanya. I want you to try them. Uanze kufanya hayo mambo. Begin to declare. Kalipa la takaba, hikalama nagada, makando lebo sadabala, rikataka labagana, hikatalababa, rikatalabosa, mashaka lababa, makate laga, makate rebaba, itarababa, rikatalababa, rikatalababa, italababa, rikatalababa, rikatolobo, makigabaga, makanerebia, riakoparababa. In the mighty name of the Lord, ikapolababa, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. As I stretch my hand, Kakaria Batai, as I stretch my hand, I bless your life, I bless your family, I bless the work of your hands, I bless your career right now. In the mighty name of the Lord, Ekataina Dabina, every oppression and affliction, every demonic oppression, in the name of the Lord, every akatita baga, every demonic oppression and demonic affliction, I command you right now to expire from right now, to expire from today, in the mighty name of the Lord. Your week shall be Akatita bada shall be a blessed week in the mighty name of the Lord. Every power that has always been snatching your breakthrough, kila nguvu ambayo imekamata vitu vyako, ni siku ya leo ninatangaza kukuachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. May this week bring good news in every area of your life in the mighty name of the Lord. Where you have been told, in the name of Jesus, where you have been said, where they have said no, where they have said no, from today I command a yes. I command a big yes in the mighty name of the Lord. Every closed door, I command it right now to be opened, to be opened, to be opened in the name of the Lord, in the mighty name of the Lord. This shall be a week of a great testimony in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. The forces of hell shall not take what belongs to you in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. I declare you are free, you are free, you are free in the name of Jesus Christ. I want you to sekayabatai. Nataka utangaze katika jina la Yesu mwisho wa mateso, mwisho wa mateso, mwisho wa nuksi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu tu aombe, umwambie Bwana kakalfia latai rikakadaraba kagalagadada karikatarara iriganda la bababa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. The word of the Lord make you stronger. The word of God make you stronger. The word of God make you stronger. May the Lord strengthen your weak body in the name of Jesus. May the word of the Lord strengthen you right now in the mighty name of the Lord. Somebody pray. Mtu aombe tu. Unamwambia Bwana kwa jina la Yesu Kristo, strengthen me, strengthen my life, strengthen me in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mtu tu aombe, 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 mtu tu aombe. Mwambie Bwana, strengthen my life, strengthen my body, strengthen my body, strengthen my body.